Has already left the country for Angola, and that is ahead of the upcoming return fixture against the Angola under-20 national side. The Kenyan team has an advantage because they played at home and they're able to score some impressive 6 goals. They were able also to concede once, but all in all, they're heading to Angola and they are optimistic that they will be able to get an important victory in the tie that they will play this very Saturday in Luanda. So a lot is expected for this team, and remember, the winner will be able to play either Botswana or Cameroon in the next round, which hopefully it will be the under-20 Starlets who will be able to represent the country. So before leaving the country, Coach Beldine Odemba has said that they know it will not be an easy tie. As much as they were able to do the work in the opening fixture, they know that going to Angola then, they have to try as much as possible to get the maximum points, something which she has been able to say categorically that the under-20 players are confident that they will have what it takes to be able to advance to the next round.
Wako ready. Approach yetu ya hii game haiendi kuwa ni kama tayari tusha win game. Like tulicheza of course first round tushamaliza, I mean first leg ya hii round tukashinda, but easy hazikuangi over until you play the second match na ukuwe sure that una proceed kwa the next round. Wachezaji wako ready, they know we are going for more goals. Our hope is that we get more goals huko hivi, we are training to get more goals. Hakunanga big lead, una lead na points 3, yes. Tunaweza enda kwao, anything will happen. So mentally tumewa prepare that this is a new game, tuna start again na tunafaa kwenda kushinda. So mentally hakuna laxity that tuko juu, tunaenda maybe ku defend goals zetu. No, tunaenda again kuipatia a good goal the same way tulifanya home. Players wako available wote wale walikuwa walicheza ile game ingine, hatuna any new injury. Na good thing ni more players wameget documents, so kutakuwa na some change kwa squad. Actually see the case for us that tuko na new players because of comfortable lead. Tuko na new players that we really wanted wa feature kwa first leg. Tuko kwa na challenge kiasi kwa documentation. Ni players wale tunataka come out wa play, waanze kujiprepare juu some of them maybe mtaona kwa game na feel wako ready kwa senior team pia. So lazima tuanze kuwasukuma hapa hivi ndio tuone kama watakama wapatiane challenge hapo juu pia. So ni good players, si a case of resting players kwa sababu game yetu next si next week tena. Game yetu tuko na time tena kidogo ku prepare for the next match kama tutawini round.
Tumeweza kuongea na coach, coach ameweza kutukumbusha target. Target ni World Cup, si kushinda Angola pekee. So venye tunaenda kucheza na Angola hii game ya away, ndio venye tutaface kucheza team kaa Cameroon. Because si hatuogopi mtu. Venye hatukuogopa wakikuja huku, pia tukienda kwao hatuogopi. So game ya kwanza tuliwin, but kuna mistake tulikuwa tumefanya. So our next game ni kucorrect hizo mistake na tunaomba kushinda with a bigger margin.
Naambia Kenya hii game next tunaenda kuwafungia bao mingi. Tuongeze, tulikuwa 6, tulikuwa sasa 12 double. Hiyo game tulicheza vile nilifunga bao nilisikia vizuri sana. Na next game tukienda kucheza huko away taongeza mabao mingi. Na feel poa, then nataka ni improve, niingie nicheze senior team. Ndio level yangu iendelee kuimprove kabisa.
So there is a lot that will be expected from